Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bado yuko Istanbul nchini Uturuki.
Ah, mdada ameamua bana.
Arudi.
Si ndio hapo sasa ndugu yangu.
Nataka kuwa kama Roma.
Kama wiki mbili sasa hivi inaelekea wiki mbili. Kwa sababu wiki ile imeisha kiaina tu leo Alhamisi. Kwa maana yake toke wiki iliyopita ile. Kwa wiki mbili sasa anaelekea kabisa na haonyeshi dalili za kugeuka bongo.
Hawezi kurudi.
Kwa maana yake anakula burudani tu.
Anakula burudani kule.
Atafanyaje ndugu yangu? Pesa yake ndio inampeleka inamfanya kule, inamfanya awe kule, au mshikaji wake kama alivyosema kwamba kwa kumtazama boyfriend wako anaweza kukupeleka Takei kwa kumwangalia haraka haraka. Kwa maana yake huenda mshikaji wake aliye naye kule ndo anakuwa naye burudani kama hizo. Anakuwa yuko bize, hatumuoni kurudi kwa hivi karibuni.
La, yani usizani kabisa.
Sio wa leo.
Sasa yani kama hadi leo yuko Istanbul na anazidi kutusanua kwa mavideo na mapicha picha.
Tusimtegemee leo. Na watu wengi wanazusha kwamba oh, mara mambo ya surgery, kaenda kufanya surgery.
Baada ya kuposti ile video kidogo ambayo anaonyesha msambwa.
Anaonyesha wowowo la hatari. Kwanza kusema kwamba yeye kaenda kufanya surgery, si imekuwaje kuwaje nini? Akasema jamani, mbona watu na mambo? Kwa maana yake mtoto surgery ndo kaambia surgery siku hizi bana inafanyika hata siku moja unakuwa sawa, unapona kwa sababu anaanza kubishana.
Kwa Tanzania hapa maana yake surgery haipo.
Labda wanaogopaga sometime, unajua sometime huku Bongo unaweza kashangaa ukifanywa zinavuja siri. Wanashangaa unamjua?
Mtu anakuja hospitalini akukuta umelazwa alafu umewekewa majitujitu kwenye wowowo.
Anakwambia vipi?
Anapiga picha.
Nakwambia au tu muuguzi wako anakwambia anakuta na rafiki yake ni shoga yake na yeye ana mambo ya umbea yuko vizuri, anamwambia hivi unajua kama fulani yuko hapa sasa hivi anakuja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo siri zinatoka mapema. Kwa hiyo inabidi utoke uende nje ya nchi kama kweli una mpango huo.
Lakini hata bongo bongo ipo.
Ipo. Unaweza kukosekana kwa sababu unajua siku hizi dunia imeshakuwa kijiji. Kwa hiyo kuna
Hapo anaangalia nini ambacho kinapendwa zaidi.
kipi watu wasio wanataka nini, kwa hiyo inasogezwa karibu na wewe ili usisumbuke zaidi.
Huduma inasogezwa nyumbani.
Kwa manake ila sasa hawaamini. Kwa manake labda wakule nje tena, labda mtu anatoka Kenya anaweza kaja Bongo.
Okay?
Kuja kutengenezwa fresh nini maniaje niaje naye aweke vyombo kama unavyosemaga wewe Maspeto. Tia vyombo sehemu fulani, kila mtu akiniona anahisi kama vile Kim Kardashian anakuja anakataa. Kwa hiyo wanamzushia hivyo mdada, lakini sisi hatujui. Na hatuwezi kuwabishia kwamba ni uongo, ni uongo, kumbe wao wameshaona labda au wana washikaji zao.
Sasa tujue.
Unajua dunia bana siku hizi kila mtu kwamba mimi na mshikaji wangu yuko bana, yuko London, mwingine mimi na mshikaji wangu yuko Urusi. Mimi kwa maana yake Tanzania hapo najikuta kila mtu ana mshikaji wake yuko nje ya nchi. Alafu ni mtu mkubwa kule. Kwambia anafanya shughuli gani kule? Ah, ni mtu mkubwa sana kule. Mtu mkubwa nini? Anafanya nini? Mtu mkubwa kiaje? Kwa ndo hivyo. Hao wenda ndo wanapewa taarifa kwamba huyu mdada bana yuko huko anafanya kitu fulani.
Anafanya kitu fulani.
Kabisa.
Kweli. Sasa ameposti hapa video ambayo inaonyesha yuko kule nchini Uturuki na inaonekana bwana Hamisa Mobetto labda maisha yanaenda ananoga kwa sababu naona hadi mambo ya photoshoot sasa anaanza sasa.
Hatari sana.
Hapo hapo anasema kwamba kisultani sultani kidogo kidogo.
Sultana Kigogo.
Sultana kigogo.
Ah, ni hatari. Amevaa unajua kama yale wale manini yale mamuvi ya Kikorea yale ya kisini ya Kikorea yale ya Kihindi.
Kikorea gani tena Kihindi?
Ile mavazi na waga wanavaga ma princess sijui nani ma movie na mtu akajiachia hivi.
Sio za Kihindi hizi ndugu yangu yale masultani.
Ameamua.
Unasikia hata biti ambayo lina huko ni movie action.
Inapiga kama Kihindi Kihindi hivi nini. Mdada
Wewe unasema unafuatilia ile season ya Sultan?
ile ya kibongo ile ambayo inarushwa Magic Bongo. Maisha Bongo.
Maisha Bongo.
Maisha Bongo Magic. Huwa naifuatia mara moja moja. Lakini mavazi kama haya wajaga mimi waga naona kwa Korea. Unajua huyu mdada wanamuitaga nini? Mkolea, Mkolea.
Mkorea.
Anafanana bana, kana sura inakuja kuja hivi. Kamoto.
Na umeanza kumpakazia ni Mkorea.
Si baada ya kuvaa ile vazi kidogo naanza kumuona kama vile Mkolea. Unajua ni sifa.
Sasa amepost hivyo na kusema kwamba enjoying at Istanbul.
Anafurahia maisha.
Kama mimi na enjoy nikiwa huko Istanbul.
Hatari sana. Hatari mno.
Dada kurudi huku nchini inaonekana kwenye aje tu tuendelee kula viazi.
Ni hatari mno. Kama kawaida yetu. Viazi anavijua kweli. BABALEVO alafu anakuja BABALEVO unajua amecomment akaweka moto. Alafu akaweka akisha hashtag ya wa ile ngoma ya Mondi.
Wimbo wa mume wake.
Kwa maana yake wale hao ndo wachokozi hawa. Sasa kwa sababu ya mtoto anafurahia ngoma nyingine nyingine tu ambayo hata sisi hatuifahamu, lakini BABALEVO amekuja kuweka ni moto, alafu akaweka neno wa kwa ile ngoma ya Mondi ya bosi. Umeshasikia ngoma ya bosi wako, ya mume wako, mpenzi wako, isikilize sasa, inaitwa wa BABALEVO hiyo.
Wow.
Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba mimi niko form 4 lakini ndoto yangu ni kudeti na wewe, iko pale pale.
Yuko form 4.
Anaitwa Sadi 07.
Aise. Sasa jamaa huyu la watu wengine. Ila huenda kwa sababu kama form 4 kwanza, alafu unaonekana bado kadogo yani. Alafu ukasema kwamba mimi nataka niishi na mtu fulani, lakini unaweza kafanikiwa. Kwa sababu mtu anaishi katika ndoto zake, anaweza kaamini kwamba mimi nahitaji kuishi na mtu fulani, na yule mtu kweli akamsikiliza kwamba kuna mdada, kuna kijana bana
Kwani form 4 ana miaka mingapi asivyo najua?
Form 4 kibongo bongo anaanza kana miaka labda 17 hivi.
18 au Ehe, alafu Hamisa ana miaka mingapi?
18 ya. 26 hivi.
18 mpaka 26 miaka mingapi?
Anazidiwa miaka 8.
Sasa na Diamond na Zari.
Kumbe inawezekana.
Sure. Ndio maana nikakuleta kidogo.
Sasa.
Sasa na Diamond na Tena Mondi anazidiwa mwaka mmoja.
Mondi na Zari. Mwaka mmoja. Sure. Kumbe inawezekana. Kwa hiyo dogo bana, ishi katika ndoto zako bana. Mungu siku moja akakufungulia milango na kweli ukakutana naye. Ukakutana naye. Lakini sasa madada waga wanasema sasa ka form 4 mimi nakapeleka wapi?
Hamisa Mobeto hapa akasema no.
Akashangaa.
Akashangaa.
Yaani wewe mtoto wewe.
Akasikitika.
Ameumia. Anasema mtoto ananitaka mimi mkubwa hivi. Hana hata watoto wenzako waoni. Hapana, mimi nakuelewa wewe. Ile nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Mjukuu wangu uone vijana wenzio. Nakupenda wewe. Ndio hiyo sana inataka kwenda kutokea kwa Hamisa Mobeto.
Huyu hapa akasema kwamba huyu dogo akifaulu mtihani na hama Tanzania.
Kama dogo yuko Instagram, unajua yani ile olevolevo, dogo yuko Insta, yuko wapi ni nini, watu wanaisigi labda kwamba hawezi akatoboa. Kwa sababu Insta kuna mambo mengi, itakuwa watu wache sisi vijana ambao tushagamaliza mambo ya shule, kwa sababu Insta kuna vitu vingi, kuna utapita huku utakuta ni mtoto mkali nini, kwa sababu maana yake kama ni mwanafunzi unavurugika kiakili kabisa, kwamba akifaulu yuko lazima ahame nchi.
Mwingine akasema kwamba dadangu, mimi nakupenda sana, natamani siku moja nikuone. Watu wanaomba tu Hamisa Mobeto amuone.
Muone.
Kwa sababu kwamba wewe anasema kwamba wewe uremu ushaenda kumchukua sultani huko, ngoja upigwe jini. Na maana gani? Kwamba wewe uremu ushaenda kumchukua sultani huko, ngoja upigwe jini.
Kwamba tupie jini.
Hawa naona ndio wanaofuatilia sasa ile movie ya sultani ile.
Okay. Au kuna sultani mwingine tena? Utapigwa jini, utatupiwa jini.
Kuna sasa kwamba usishangae Hamisa yaweza kutokea kwamba usishangae Hamisa yaweza kutokea dogo janja kwa ni kama dogo janja kwa Uwoya. Nimesema kwamba mi pale ndo niliamini every dream is valid. Unamuelewa huyo?
Ya, amemwambia dogo.
Hamisa Mobeto baada ya kuambiwa kwamba mie bwana niko form 4 lakini ndoto yangu ya kukuoa iko pale pale, Hamisa akashangaa akasema usishangae.
Usishangae. Inawezekana kama ya Irene Uwoya.
Dogo janja na Irene Uwoya.
Kabisa, kwa sababu na yeye watu Tumeenda mbali sana.
Kumbe hata Diamond na Zari tulikuwa tumeenda mbali.
Kumesahau kijana mwenzetu ambaye alijitungua. Alijitungua kwenda kwa Irene Uwoya. Kijana mwenzetu yani age mate wetu.
Kijana alivimba.
Sana mtoto mkali kama yule kumnyofoa. Alafu watu tunamfahamu kabisa.
Na ukamweka ndani.
Na ukamweka ndani. Sasa changamoto na ndoa juu.
Ila jamaa angempiga mimba.
Angekuwa shujaa. Jamaa angekuwa ni hatari sana.
Kwa sababu hapo hivi asivyo hajaacha alama yoyote.
Hamna, huwezi tutaaminije?
Yaani kwanza Maana yake yule sio demu wake.
Tutaaminije kama alikuwa ni demu wako? Hamkuona afunga? Hapana, ilikuwa ni movie. Yes, ni mwigizaji yule mdada. Mbona alikuwa anataka mlikuwa mnarekodi kipande cha movie. Kwa hiyo kama angempiga mimba, inabaki kama icon, kusema hapo hii ndo alama tosha. Hii ndo alama tosha mimi nilikuwaga na Irene Uwoya.
Huyu mwingine anasema kwamba tunyosha Hamisa Mobeto. Hamisa akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba engineer. Mwingine anasema kwamba kigogo kabisa. Kwa sababu kwamba wow, my sultan kigogo. Kwa sababu kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti, ni tangazo. Weka komenti yako hapo chini na sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.